Ni kweli kabisa kuna mabadiliko mbalimbali ambayo tumejionea baada ya Diamond Platnumz kuanzisha mahusiano na Zuchu, na mahusiano yao rasmi kabisa yalianza mwaka jana, lakini mwaka huu Zuchu na Diamond Platnumz ndo wanazidi kudhihirisha kabisa kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano ya kimapenzi na wanapendana kweli kweli. Lakini mwanzoni watu wakaanza kumshauri Zuchu kwamba hata siku moja penzi lisikufanye ujisahau kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani, kwa sababu sio Tanzania tumemjua Diamond Platnumz muda mrefu sana, na tabia za Diamond Platnumz zinajulikana. Mara nyingi sana inasemekana kwamba Diamond Platnumz anakuwa na mapenzi sana na wanawake wake, lakini pale tu ambapo wakipata mtoto au mwanamke akimzalia Diamond Platnumz, basi moja kwa moja Diamond Platnumz upendo wake unaisha kabisa. Kwa mfano tumejionea kwa Zari. Zari na msanii Diamond Platnumz walikuwa wako serious sana, walipendana na nini, lakini baada tu ya Zari kumpatia mtoto wa kwanza na mtoto wa pili Diamond Platnumz, baadaye Zari na Diamond Platnumz wakaja kuachana kabisa. Lakini pia ikaenda hivyo hivyo kwa Hamisa Mobetto, na cha kuumiza zaidi ikaja kwa Tanasha Donna. Tanasha na Diamond Platnumz tulihisi kwamba huenda wangefika mbali, lakini kwa bahati mbaya zaidi hawakufika mbali baada tu ya Tanasha Donna kumpatia mtoto Diamond Platnumz. Hapo hapo Diamond na Tanasha Donna wakaachana. Hivyo sasa hivi watu macho yao yote yapo kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanamshauri Zuchu kwamba aweze kuwa makini, kama anahitaji kudumu muda mrefu sana na msanii Diamond Platnumz, basi amcheleweshe kumzalia mtoto. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamshauri Zuchu. Sasa leo hii kuna hii clip, ni video ambayo ilirekodiwa zamani, lakini ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz yupo na mwanadada Tueni, na huyu dada mara nyingi sana anahisiwa kwamba huenda ameshawahi kutoka na Diamond Platnumz. Sasa kwa namna ambavyo huyu dada alikuwa karibu na msanii Diamond Platnumz, anamshika na vitu kama hivyo, watu wanasema Zuchu itabidi hii iwe kama alarm, imtaarifu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume wa namna gani, ni mwanaume ambaye anaangaliwa na wanawake wengi sana, lakini pia bado ni kijana, damu yake bado inachemka. Hivyo Zuchu akae kwa kujiangalia sana na asijiachie kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye mume wake wa maisha na vitu kama hivyo, kwa sababu anaweza kuachwa muda wowote ule, kwa sababu majaribu na vishawishi mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz anapitia ni vigumu kuliko. Video leo hii ina trend sana kupitia Instagram, na watu wengi wanasema Zuchu itabidi atazame hizi video na kumtambua kwamba mpenzi wake ni mtu wa aina gani, ni mwanaume wa namna gani. Of course angekuwa ni mwanaume ambaye ametulia, huenda angekuwa anajiweka mbali sana na wadada kama Tueni na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz tunaona anajiachia nao, anarekodi video za namna hii na anaruhusu kuentertain vitu kama hivi. Basi Zuchu itabidi akae kwa tahadhari sana. Watu wanasema kwamba Zuchu itabidi akae kwa tahadhari sana. Itazame kwa makini kabisa hii video na utamshauri Zuchu afanyaje ili aweze kumtunza Diamond Platnumz. Wewe leo hii ungekuwa kwenye nafasi ya Zuchu ungefanyaje? Asante sana mtangazaji, anaitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.